Bondia Hassan Mgaya amefariki dunia siku moja baada ya kupigwa TKO katika pambano la raundi 6 iliyofanyika Tandale kwa Mtogole, Dar es Salaam katika ukumbi wa Dunia Ndogo na kupoteza fahamu dakika chache baadaye. Mgaya alicheza pambano hilo lililofanyika Disemba 28 jijini Dar es Salaam, pambano ambalo lilikuwa la ubingwa lilimkutanisha na mpinzani wake Paul Elias. Kwa mujibu wa taarifa za kuaminika, Mgaya alipigwa na kwenda chini, mwamuzi akamhesabia na ikawa TKO kwa sababu marehemu alishindwa kuendelea. Baada ya mwamuzi kumaliza kuhesabu, alitembea hatua kadhaa hapo hapo ulingoni kisha akaanguka na kuzimia, amesema shuhuda. Ameongeza kwa kusema baada ya kuzimia, Mgaya alipewa huduma ya kwanza kutoka kwa madaktari waliokuwepo kwenye pambano na kuzinduka. Kisha akapelekwa hospitali ya Sinza kwa ajili ya matibabu. Mwisho wa kunukuu. Baada ya kufikishwa hospitali ya Sinza, kutokana na hali yake alipatiwa rufaa ya kupelekwa hospitali ya Mwananyamala ambako umauti umemkuta hapo. Pambano hilo liliandaliwa na Golden Gloves wakishirikiana na Ngoswe Uwezo. Na kwa upande wake bondia Cosmas Cheka ambaye ni mweka hazina wa chama cha mabondia nchini Tanzania amesema suala la msiba marehemu Mgaya wanalishughulikia wao kama mabondia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mazishi yake. Pia Cheka amesema chama cha mabondia wapo mbioni kuandaa utaratibu wa kumsimamisha mwandaaji wa pambano hilo Haji Ngoswe. Amesema nimemshauri mwenyekiti wetu wa chama cha mabondia Tanzania Japhet Kaseba kuandika barua ya kupeleka TPBRC ya kumsimamisha promota Haji Ngoswe kwa kutoonyesha ushirikiano kwa bondia aliyefariki dunia, amesema Cosmas Cheka akionyesha masikitiko makubwa sana baada ya kupoteza bondia huyo ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Hassan Mgaya. Lakini mapema hivi leo imetoka taarifa na kusema ya kwamba siku ya mazishi ya bondia Hassan Mgaya imesogezwa mbele, ambapo hatozikwa siku ya leo bali atazikwa Jumatano ya Januari mosi mwaka 2025. Taarifa hiyo iliyotolewa na mweka hazina wa chama cha mabondia nchini Tanzania Cosmas Cheka imekuja baada ya baba yake kuomba mwanaye asizikwe hadi atakaporudi kutoka nchini Kongo ili mzee Mgaya aweze kumzika mtoto wake.